Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, tukiwa katika darsa ya Sahihu al-Bukhari, tungali bado tunaishi katika kitabu cha mwanzo kabisa katika Sahihu al-Bukhari, ambapo al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala akizungumzia vipi wahi ulianza kushuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na tunaishi katika hadithi ya mwisho katika mlango huu ambayo ni hadithi takriban nambari 7. Tukasema waqad qala hadha alqawla Abu Sufyan, ameisema kauli hii liyushira, ili aashirie, ila adami aljazmi bighadrihi, kwamba sitoi kauli ya mkato, kuto kukata kauli ya mkato kwamba hawezi kufanya usaliti. Inawezekana au haiwezekani, hatujui kati na kati hapa atafanya nini. Yani anaonyesha kwamba huyu si mtu wa kumpa kauli ya moja kwa moja, kauli ya mkato kwamba moja kwa moja hakati. Na yeye akiwa na malengo yake anajua fika kwamba mtume hawezi kuvunja ahadi, lakini ana malengo na makusudio kumwaminisha yule Hirqal wakati anazungumza naye ya kwamba sikupi guarantee kwamba huyo mtu ni moja kwa moja, anataka kumtia dosari manake. Walihadha qala ba'dahu, na ndiyo maana akasema baada tu ya maneno haya kwamba sisi na yeye tupo katika mkataba hivi sasa, sijui kwamba atatimiza ahadi au hatatimiza. Akasema baada ya hapo, walam tumkinni kalimatun udkhilu fiha, wala sikuweza mimi kupata neno nikaliingiza katika mazungumzo yale, shay'an, chochote, ghaira hadhihi alkalimati, isipokuwa neno hili, neno la kumtia dosari mtume mbele ya huyu mfalme. Sikuona neno jingine mimi isipokuwa ni kumwambia sikupi guarantee kwamba anaweza kuvunja ahadi au havunji. Hiyo tu ndo aliona dosari hiyo. Yani ma wajadtu kalimatan, mimi sikupata neno lolote, antakisuhu biha, nikamtia dosari mtume kwa neno langu hilo, ghaira hadhihi alkalimati, isipokuwa maneno yangu haya. Yuridu bidhalika qawlahu hadha, anakusudia maneno yake haya, wa nahnu fi muddatin minhu la nadri ma huwa fa'ilun fiha, sisi tupo katika muda tumekubaliana mkataba sisi na yeye, hatujui atafanya nini katika hilo. Yani hili ndo neno pekee la mwisho la kumtia dosari mtume. Anasema liannahu kana ya'lamu, kwa sababu yeye huyu alikuwa anajua fika, min akhlaqihi sallallahu alayhi wasallama, tabia za mtume wa Mwenyezi Mungu, alwafa wasidq, kwamba katika tabia zake ni kutimiza ahadi na kuzungumza ukweli. Fa inna man shabba ala shay'in shaba alayhi, kwa sababu Waarabu wanasema mtu yoyote anayekulia katika jambo toka utotoni mwake anakulia na tabia hiyo, shabba alayhi, shaba alayhi, basi atazeeka, atatoka mvi kwenye tabia hiyo. Na wao wanamjua mtume vizuri toka hajapewa utume, wanamjua katika tabia zake mpaka ashakuwa mtume. Hivyo inawezekana kweli toka utotoni mwake, eji ya ujana ndiyo eji ya kufanya majafafa ya kupo na kuja, ndiyo eji ya mtu kuwa muongo, ndiyo eji ya mtu kuonja sigara kidogo, ndiyo eji ya mtu kuwa na wanawake wawili watatu kidogo, eji ya ujana hiyo. Anapokuwa mtu mzima huwa akajisuta tena akasema, hey, mie tayari tena sistahiki kufanya mambo haya. Hiyo ni eji ya utu uzima. Pamoja na kwamba wapo watu kila wakizeeka kama mumunye ndo wanazidi kuwa vibaya, wapo watu hao, na hawa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hatoangalia kwa jicho la huruma siku ya Kiyama watu ambao kila wakizeeka ndo wanazidi kuharibika.
Basi iweje iwe mtume wanamfahamu vizuri toka ujanani mwake hakuwa na tabia hizo, alafu kwenye uzeeni mwake sasa ashakuwa na miaka na 40 na eti ndo aje amtie dosari kwamba huyu mtu ni mwongo? Alikuwa anajua kwamba Muhammad hawezi kufanya hicho anachokifanya, isipokuwa tu kataka kutia shubha pale kwa yule mfalme kidogo, aone kwamba kumbe huyu bado haaminiki kidogo. Qala Hirqalu, akasema Hirqal, fahal qataltumuhu, je, mushawahi kupambana naye vita huyu? Ikawa nyie muko upande huu na yeye yuko upande huu, vita vinaruka. Undur ila husni ittisaqi hadha arrajuli, wanasema wanavyoni, angalia vizuri, undur, angalia vizuri, ila husni ittisaqi, ule uzuri wa upangiliaji maneno. Ittisaq ni mtiririko wa kuyapanga maneno. Hadha arrajul, maneno anayoyapanga mtu huyu, yani Hirqal, angalia vizuri. Yunsibu alqitala ilaihim, angalia, yansibu alqitala ilaihim, anakinasibisha vita na mapambano kawanasibishia Makureishi. Walam yunsibhu, wala hakuyanasibisha ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kunasibisha mapambano kwa mtume. Lima ittala alayhi, kwa yale aliyoyagundua pale kuhusu huyu mtume. Angalia vizuri, maswali yote anayomuuliza huko nyuma, majawabu yanakuja ya kumtakasa. Kila swali analouliza linakuja swali la kumtakasa. Ndiyo maana swali lilipokuja katika upande wa mapambano, aliuliza kwa sigha ya kuonyesha ugomvi hautokani na huyu, ugomvi unatokana na nyie. Angalia, fahal qataltumuhu, je, mumewahi kupambana naye? Hakuuliza fahal qatalakum, je, huyu mtume kishapambana na nyie kivita? Anawaambia nyinyi mshapambana naye. Kwa nini? Lam yunsib alqitala ilayhi, yunsibu alqitala ilayhim, ananasibisha mapambano kwao wao. Walam yunsibhu ila nabii, wala hakuyanasibisha mapambano kwa mtume. Lima ittala alaihi, kwa yale aliyoyagundua kuyaona. Min anna nabia, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu yoyote yule, la yabda'u qaumahu, yeye hawaanzi watu wake bilqitali, kwa mapambano. Yeye sio mgomvi kuanzisha mapambano. Hata yuqatiluhu, mpaka wao wapambane na yeye, ndipo yeye anajibu mapigo. Ndio maana akamuuliza ili swali, je, mshapambana naye? Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, qultu naam, ndio tumepambana naye sisi mara kadhaa huyu. Naam qatalnahu, ndio tushapambana naye huyu. Qala Hirqalu, hapo hapo Hirqal akasema kwa kumuuliza, kaifa kana qitalukum iyahu, sasa hebu nieleze vipi ilikuwa mapambano yenu mkipambana na yeye. Nieleze vile vita vilikuwa vinakwendaje. Kaifa kana qitalukum iyahu, vipi alikuwa mapambano yenu mkipambana naye? Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, qultu, nikamjibu kumwambia, alharbu bainana wa bainahu sijalun, vita baina yetu sisi na baina yake yeye ilikuwa sijalun, maanake ni mbadala, zam kwa zam. Sijal maana yake ni zam kwa zam, hivi na hivi, yani maana yake ahyanan, wakati mwingine, hinan alaina wa hinan alaihim, wakati mwingine inakuwa ni dhidi yetu na wakati mwingine inakuwa ni dhidi yao. Yani wakati mwingine tunawapiga, wakati mwingine wanatupiga vile vile. Kalmustaqina idha kana bainahuma dalun yastaqi, kama ambavyo utaona mfano wa watu waliokwenda kwenye kisima wakawa wanachota maji kwa pamoja, pakiwa pana watu wengi katika kisima wanachota maji kwa pamoja. Idha kana bainahuma dalun, pindi itakapokuwa wamekamata ndoo mikononi mwao, yastaqi ahaduhuma dalwan wal akharu dalwan, Itakuwa kalmustaqaini, kama tutakavyowaona wenye kuchota maji wawili. Idha kana bainahuma dalwun, itakapokuwa wale wawili kuna ndoo kati yao. Yastaqi ahaduhuma, anaishika mmoja wao anachota dalwan, ndoo moja, wal akharu dalwan, na mwingine anachota ndoo, yani wanapishana kwa zamu. Huu ndio mfano aliyoutumia Abu Sufyan kumfahamisha Hirqal ya kwamba vita vilikuwa baina yetu sisi na yeye ni mbadala. Walihadha, na kwa sababu hiyo, fassara baadaha biqaulihi, akafasiri maneno yake hayo baada yake kwa kauli hii, yanalu minna wananalu minhu, wakati mwingine yeye anapata kutoka kwetu na sisi tunapata kutoka kwake. Hiyo ndiyo maana aliposema alharbu bainana wa bainahu sijalun, vita ilikuwa baina yetu na baina yake ni mbadala. Nini maana yake? Maana yake yanalu minna, kuna baadhi ya wakati yeye anapata kwetu sisi, wananalu minhu, na kuna baadhi ya wakati sisi tunapata kwake yeye. Yani yusibu minna wa nusibu minhu, wakati mwingine tunamsibu kwa kipigo na wakati mwingine anatusibu sisi. Waqad waqa'atil mukatalatu bainahu wa bainahum, na wanasema wanavyuoni vimetokezea wakati huo anazungumza maneno haya, tayari vilikuwa vishatokezea mapambano baina ya mtume na baina ya wao, kabla hadhihi alqissa, kabla kisa hichi, fi thalathati mawatina, katika maeneo matatu. Fi Badr, vishapigana tayari vita vya Badri, wa Uhud, na vita vya Uhud, wal Khandaq, na vita vya Khandaq. Tayari mwaka wa tano hapa sasa ni ndani ya mwaka wa tano na baina ya mwaka wa tano na mwaka wa sita ndo limetokea ili tukio la Abu Sufyan kwenda kukutana huyo Hirqal. Kwa hivyo tayari vishapambanwa vita takriban vitatu huko nyuma. Fa asaba almuslimuna min almushrikina fi Badr, kwa hivyo wakapata ushindi Waislamu kutoka kwa washirikina katika vita vya Badri. Ulikuwa ni ushindi ambao hauna kimeme. Waislamu waliwapiga sana Makureshi katika vita vya Badri, kiasi cha kwamba wakauawa vichwa saba vya Makureshi vikauawa katika vita. Ilikuwa ni msiba mkubwa mno, msiba mkubwa mno. Wa usiba wa asaba almushrikuna, na wakapata washirikina minal muslimina, kutoka kwa Waislamu, fi Uhud, katika vita vya Uhud. Na ndio maana akasema wa aksuhu fi Uhud, na kinyume chake ikawa hivyo hivyo katika vita vya Uhud. Yani Waislamu walipigwa katika vita vya Uhud na Mwenyezi Mungu aliyefanya hayo kwa makusudi ili kuwafunza adabu wale ambao walikhalifu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana katika vita hivi ilikuwa tayari ushindi ulikuwa unakwenda kwa Waislamu. Walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kumbukeni ilipokuwa Mwenyezi Mungu amekwisha kusadikishieni ahadi yake. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba haiwezekani kafiri kumpiga Muislamu, haiwezekani. Hiyo ni ahadi hiyo, isipokuwa Waislamu wenyewe watakapokiuka ile miiko aliyoiweka Allah tabaraka wa taala ya kivita. Hapo sasa asije akalaumiwa yoyote, ni watu walaumu nafsi zao wenyewe. Sasa katika sura Mwenyezi Mungu anasema walaqad sadaqakumullahu wa'adahu, kumbukeni Mwenyezi Mungu alikwisha kusadikishieni ahadi yake, idh tahusunahum biidhnihi, pale mlipokuwa mkifyeka vichwa vya makafiri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ile vita vya Uhud vinavyokwenda tayari ushindi kwa Waislamu unakuja. Hatta idha fashiltum, mpaka walipojitia woga wenyewe, watanaza'tum fil amri, na mkazozana katika amri ya Mtume. Mtume alikwisha kuwaambia kaeni masahaba takriban 50 juu ya mlima huu, msishuke juu ya mlima huu mpaka nikwambieni shukeni. Huo ulikuwa ni mlima ambao umezunguka pande au kona ambayo laiti kama wangeliiwacha Waislamu basi washirikina walikuwa na uwezo kuzungukia kwenye kona hiyo, wakaja wakawapiga kwa nyuma. Na hapo ndipo pahala pekee walipokuwa Waislamu wakipeleka mashambulizi ya nguvu, kwa sababu wako juu ya kilima wanatupa mishale kwa wingi kuipeleka kwa makafiri. Huku katika upande wa makafiri wakati huo Khalid ibn al-Walid yupo, hakuslimu bado, na Khalid ibn al-Walid ni kapteni katika uwanja wa vita.
Anaisoma field vizuri, vita vinakwenda vipi, na akisha kuona upande huu ndo kuna udhaifu, anabadilisha timu mara moja, wa huku tokeni nendeni huku, wa huku tokeni nendeni huku, mashambulizi yanabadilishwa ghafla moja. Alikuwa ni hodari sana katika masala vita Khalid ibn Walid, mpaka Mtume sallallahu aliposilimu akamwita kuwa ni Saifullah al-Maslul, ni upanga wa Mwenyezi Mungu ulionolewa barabara. Ilikuwa si mtu kawaida kabisa katika uwanja wa vita. Wakati huo alikuwa hakusilimu bado. Akaitizama ile situation akaona, du, tunapigwa kutokea pale sisi, kila tukipeleka jeshi halifiki, linadunguliwa kwa mbali, wale wako juu kule, na hakuna njia ya sisi kuwamaliza wale wa juu ikiwa hawa wa chini hatuwezi kuwamaliza. Njia aliyoitumia, aliwaambia, hebu sasa tufanye kuretreat kidogo, hebu tutupe silaha turudi nyuma hivi tuone wale watafanya nini, kwa sababu njia yote iko pale. Wakishuka wale katika ule mlima tayari tumemaliza, tutawazunguka kwa nyuma hivi. Lakini vipi tutawashusha? Hebu tujaribu kidogo kutupa silaha chini, dhahabu kadha kadha kadha, kama tumeshindwa vile tukimbie. Na naamu, ilikuwa kweli mambo yashageuka, walikuwa wanauliwa vibaya mno. Basi wakatupa silaha, wakawa wanakimbia wanarudi nyuma, ikaonekana kwamba tayari Waislamu wamekwisha kushinda. Ndio Mwenyezi Mungu anakumbusha hapa, kumbukeni Mwenyezi Mungu tayari ahadi yake ilikuwa ishasimama, watu wanatupa silaha wanakwenda mbio, mpaka nyinyi wenyewe watanazaatum fil amri, mlipozozana kwenye amri ya Mtume. Wale walioko juu ya mlima wale, Mtume wakati huo yuko huko kwenye shimo, kashapigwa jiwe, kashapoteza fahamu chini huko katika Uhud. Ilikuwa mambo mazito. Mtume anaondoka duniani, meno ya mbele hapa tayari ana dosari kwa sababu ya vita vya Uhud. Ilikuwa mambo mazito, mambo mazito. Sasa walioko juu ya mlima kule wanaona tayari Waislamu wanaokota ngawira, wanaokota dhahabu, wakaanza kuamrizana, jamani, tushukeni tena, watu wanaokota kule. Baadhi yao wakawaambia, hapana, hatuwezi kushuka, Mtume kasema tusishuke pahala hapa mpaka ije amri yake, vipi tutashuka sisi? Baadhi ya watu hamuoni vita vishakwisha, huyo mtume mwenyewe yuko wapi? Hayupo mtume hapa. Na kuna baadhi ya wakati ilivuma mtume kashakufa, maana alikuwa haonekani, kashabwajiwe huko sallallahu alayhi wasallama kwenye shimo huko. Kuna baadhi ya masahaba wamemzunguka wanampepea. Kisha katika vita hivyo amekufa sahaba anaitwa Mus'ab bin Umair, na Mus'ab bin Umair alikuwa kafanana na mtume sana, Mus'ab bin Umair. Kwa hivyo ilivyoonekana ile maiti yake pale, kuna baadhi ya masahaba, unajua tena mtu akilala kwa ubavu hivi, kuna baadhi ya masahaba ndo wakainua sauti, du, mtume kishakufa. Na baada ya mtume kufa tena hapo kuna watu wakaacha silaha chido, mtume kishakufa, tunapigana nini hapa? Watu wakatupa silaha, wanakimbia juu ya milima na hivi na hivi. Kidogo akainua mtu sauti, mtume hajafa, yuko huku. Sasa walioko juu ya mlima kule wanazozana, tushuke tusishuke? Tahamaki, wakafeli, wakaamrizana tushuke, wakashuka. Waliposhuka ndo kila kitu kiliharibika hapo, kila kitu. Watanaza'tum fil amri, Mwenyezi Mungu anasema mkazozana katika amri ya mtume, na halafu matokezeo yalikuwa mabaya. Wa asaitum, nyinyi mliasi. Bora mngezozana halafu mkabakia katika mstari wa sawa, mmezozana halafu mkaasi. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, baada ya Mwenyezi Mungu kukuonyesheni mnavyovipenda, mali ngawira, watu wanaokota, nyinyi mkashuka. Sasa tumejua minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kumbe bado miongoni mwenu wapo wanaotaka dunia na wapo miongoni mwenu wanaotaka akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, Mwenyezi Mungu anasema kisha akaugeuza ule ushindi kutoka kwa Waislamu, hali ya mazingira ikabadilika pale pale, liyabtaliyakum, ili akujaribuni Mwenyezi Mungu. Walaqad afa ankum au walaqad afa Allahu ankum au kama qala subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amekusameheni kwa kosa hilo. Ilikuwa ni kosa. Kwa hivyo hapa sasa katika Uhudi wakapigwa Waislamu, wakapigwa. Basi wa aksuhu fi Uhud, na kinyume chake ilikuwa katika vita ya Uhud, waliondoka kidogo na furaha Makuraish. Wa usiba min at-taifataini, na walipata majeraha katika makundi yote mawili. Nasun, baadhi ya watu, qalilun, wachache, fil khandaqi, katika vita vya Khandaq. Yani kwenye vita vya Khandaq walipigwa majeshi ya huku na walipigwa majeshi ya huku, yani vita vilikuwa ngoma kama ngoma draw hivi. Na vita vya Khandaq havikuwa vimepamba moto sana, kwa sababu ilibidi Makureishi warudi nyuma, Walishindwa kuvamia upande wa Waislamu kwa mashimo yaliyochimbwa. Farasi wao walikuwa wanashindwa kuruka upande wa pili, mashimo makubwa yalichimbwa. Basi hatuna haja ya kueleza hivyo vita. Almuhim, anaeleza hapa ile kauli iliyokuwa inasema alharbu bainana wa bainahu sijalun, vita baina yetu sisi na baina yake ilikuwa ni mbadala, mara hii wao, mara hii sisi. Yanalu minna, wakati mwingine anapata kutoka kwetu, wananalu minhu, na sisi tulikuwa tunapata kutoka kwake vile vile. Qala Hirqalu, Hirqal akasema madha ya'murukum bihi, hebu niambie sasa kitu gani anakuamrisheni huyu mtume? Ai, yani malladhi ya'murukum, ni jambo gani analokuamrisheni? Antafaaluhu, mulifanye. Wayanhakum an tatrukuhu, na jambo gani analokukatazeni muliwache jambo hilo. Qala Abu Sufyan, akasema Abu Sufyan, qultu, nikajibu kumwambia pale Hirqal, yaqulu, huyu bwana jambo kubwa analotuambia huyu, ubudu llaha wahdahu, muabudieni Mwenyezi Mungu peke yake. Ai, yani ana yaamuruna, anatuamrisha sisi biifradi llahi bil ibada, tupokeshe Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada zetu. Wala tushiriku bihi shay'a, na anatwambia wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu huyo na kitu chochote. Waturuku, na muviachilie mbali, ma yaqulu abaukum, yale wanayoyasema mababa zenu, yatupilieni mbali maneno hayo. Hakuna kabisa mtu kusema kwamba tumewakuta nayo baba zetu haya mambo. Mtume kakataza sana hilo, tupilia mbali maneno ya mababa na mababu. Shikamana na ilmu ya sawasawa, fuata vile ambavyo Mwenyezi Mungu na mtume wake ametaka. Wama kana maqulatu abaihim illa kama qala Allahu ta'ala, na wala haikuwa maneno ya mababa zao isipokuwa ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu. Ili ufahamu sentensi hii, waturuku, na muyaachilie mbali, ma yaqulu abaukum, yale wanayoyasema baba zenu. Kitu gani walikuwa wakisema baba zao? Wama kana maqulatu abaihim, na wala haikuwa maneno ya mababa zao, illa kama qala ta'ala, isipokuwa ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu. Mwenyezi Mungu kasema hivi kuwanukuu wao, ajaala al-alihata ilahan wahida, hivi huyu amejalia waabudiwa wote hawafai, iwe muabudiwa ni mmoja tu. Umesikia maneno hayo, kwamba iwe sisi tukitaka kufanya ibada tumwelekee Mungu mmoja huyo huyo. Ajaala al-alihata ilahan wahida, hivi amejalia miungu wote hawafai, iwe ni Mungu mmoja tu. Fahum, basi wao kanu yaquluna, walikuwa wanasema bijawazi ibadati al-asnam, ya kwamba inajuzu mtu kwenda kuabudia masanamu wa ghairiha, na kuabudia chengine chochote, kama ni jiwe, kama ni mzimu, mimma kanu alaihi fil jahiliya, katika mambo ambayo walikuwa nayo katika zama za jahiliya. Wao wanaona kwamba inajuzu. Ukitaka mvua unakwenda kupiga magoti kwa sanamu fulani, ukitaka mtoto unapiga magoti kwa sanamu fulani, ukitaka riziki unakwenda pahala fulani. Wao walikuwa wanajuzisha hayo na wanaona kwamba hakuna tatizo lolote, na walipokuja kukatazwa, mkitaka riziki, mkitaka hichi, muombeni Mungu mmoja, wakasema oh, ajaala al-alihata ilahan wahida, hivi Mungu awe Mungu mmoja tu ataweza mambo yote haya kweli? Ibada zote apelekewe yeye tu? Hapana. Wakalipinga hilo. Qala Abu Sufyan, hapo ndipo aliposema Abu Sufyan, wayamuruna, sio hapo tu kwamba tuabudie Mungu mmoja na tuwache wanayoyasema baba zetu kwamba inafaa kuabudia masanamu na hivi na hivi. Na huyu bwana alikuwa anatuamrisha sisi bisalati, anatuamrisha kuswali sisi, yani bisalati alma'hudati inda almuslimina, anatuamrisha ile swala iliyozoeleka wanayoiswali Waislamu ile. Maana swala ziko nyingi, hata manasara nao wanasema wana swala yao vile vile, hata Mayahudi nao wanasema wana swala yao vile vile. Kwa hivyo swala inayokusudiwa hapa ni swala iliyozoeleka wanayoswali Waislamu. Almuftataha bitakbiri, swala ambayo ikifunguliwa inafunguliwa kwa takbiratul ihram. Almukhtatama bitaslimi, swala ambayo inamalizwa kwa kumalizia kutoa salamu. Swala hiyo ndiyo anatuamrisha sisi tusali huyu.
Wasidqi, na anatuamrisha tuwe wa kweli, na ukweli maana yake ni nini? Wa huwa alqawlu almutabiqu lilwaqi'i, na ukweli maana yake ni kauli inayowafikiana na uhalisia. Kauli yako iende na uhalisia ulivyo, maana yake ndio itakuwa umesema kweli wewe. Ikiwa kauli yako itatofautiana na uhalisia ulivyo, maana yake ndio umesema uongo. Wala afaf, na anatuamrisha tuwe na kitu kinachoitwa afaf. Nini maana ya al-afaf? Al-afaf wa huwa al-kaffu anil maharimi, ni kule kujizuia kutokana na matendo yote aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu, wa khawarimil murua, na mambo yote yenye kuvunja ule ubinadamu, ule utu wa mtu, kwamba mtu akiwa na tabia fulani hivi zikamvunjia heshima yake, zikaondosha utu wake, hayo mambo hayo atakiwa mtu ajizuie nayo, ndio inaitwa al-afafa. Al-afaf ni kujizuia. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, na wajizuie na machafu na matendo maovu wale ambao hawawezi bado kuoa hata Mwenyezi Mungu pale atakapowapa uwezo katika fadhila zake. Wasila, na hivyo hivyo anatuamrisha kuunganisha. Kuunganisha kiunganisho nini? Wa ghayatuha, na malengo yake. Ukisikia kuunganisha katika sheria, asila mpaka wake kullu ma amara Allahu bihi an yusala, kila ambacho ameamrisha Mwenyezi Mungu kiungwe. Kuna mambo katika sheria Mwenyezi Mungu hataki kabisa yakatwe. Hayo mambo yawe yanaendelea, yameungwa hivyo hivyo, bali kila siku yawe yanaimarishwa tu, yawe yanaimarishwa tu, yasiwe ni yenye kuvunjwa. Mithlu, kwa mfano al-arham, masala ya ukoo. Mwenyezi Mungu hataki kabisa ukoo uvunjwe, udugu, familia. Kila siku watu wawe wanaweka mambo, vikao vya kuhakikisha vipi familia hii inaungana, sio patikane watu wenye kuvunja familia, kuvunja udugu. Na ukisikia al-arham, wa hiya kullu dhi qarabatin ilaika, kila mtu ambaye ana ukaribu kwako wewe, ndugu yako, kaka yako, mjomba wako, shangazi yako, kila ambaye anahusiana na wewe, huyo anaingia katika arham huyo. Wasadaqa, na vile vile sadaka Mwenyezi Mungu hataki ikatishwe, ataka iungwe iwe inaendelea tu. Walbir, na kufanyia watu wema. Walin'am, na kusaidia watu, yani kuwaneemesha watu katika mambo ambayo wameishiwa nguvu hawawezi kuyafanya, basi peleka msaada pale. Hiyo ndiyo maana ya asila. Asila maana yake unganisha. Na Mwenyezi Mungu akasema vibaya, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, watu ambao wanakata vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha viungwe. Katika hivyo ukoo, Mwenyezi Mungu ataka uungwe. Katika hivyo albir, matendo mema yaendelee yasiwe yanakatishwa. Katika hivyo sadaka ziendelee zisiwe zinakatishwa, na kule kuwasaidia watu katika shida zao mbalimbali. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo anamwambia Abu Sufyan, mtume huyo anatuamrisha haya, tusiabudie yoyote isipokuwa Allah, wala tusifuate maneno wanayosema wazee wetu kwamba tuabudie masanamu, tuabudie kadha. La, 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 acheni hayo, bali simamisheni swala na muwe wa kweli na mujizuie na mambo ya haramu na muunganishe ukoo na vile vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ametaka viungwe. Mtume huyu anatuamrisha hayo. Qala Hirqalu, akasema Hirqalu liturjumani, kumwambia yule mkalimani wake. Sasa tumesema hapa palikuwa pana mkalimani hapa, ndo ana translate ile lugha. Sasa Hirqal anamwambia yule mkalimani wake sasa, kul lahu, mwambie, ai li Abi Sufyan, mwambie huyo Abu Sufyan huyo, mwambie hivi, saaltuka an nasabihi. Sasa naanza kumrudisha kule mwanzo, nilikuuliza wewe kuhusiana na nasaba yake huyu. Saaltuka an nasabihi, nilikuuliza kuhusiana na nasaba yake, yani an rutbati nasabihi, nilikuuliza kuhusiana na ratba, yani daraja, cheo, hadhi ya nasabu yake, fikum, kwenu nyinyi. Je, nasabu yake ipoje? Ahu, huyu ni katika watu watukufu au ni katika watu dhalili? Fadhakarta, wewe mwenyewe ukasema, annahu, ya kwamba huyo mtume, fikum, kwenu nyinyi, dhu nasabin, ni mwenye nasaba tukufu, Mwenyewe umekiri kwa kinywa chako, yani sahibu nasabin sharifin adhim, umekiri kwamba huyu ni mtu mwenye nasabu tukufu, nasabu yenye kuheshimika. Basi kwa taarifa yako, kama unakiri hilo, fakadhalika rusul, hivyo hivyo ndivyo walivyo mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Tubaathu, huwa wanapelekwa, wanatumwa na Mwenyezi Mungu, fi nasabi qaumiha, katika zile nasaba tukufu, nasabu za watu wao. Mwenyezi Mungu hachagui mtume akamtoa katika nasaba duni mpaka ikawa watu tena wanapata la kusema mtume ukawe wewe Makonde. Yaani Mwenyezi Mungu kaacha watu wote kuwapa utume, wewe basi Mmasai, wewe Mpemba, wewe hivi. Yaani akachaguliwa mtume katika labda kitu kinachoonekana duni. Anamwambia hivyo hivyo ndivyo walivyo mitume wote. Mitume wote walikuwa wanachaguliwa na kupelekwa kwa watu wao. Ai, yaani yakhtarahumullahu, Mwenyezi Mungu huwa anawachagua hao mitume min ashrafi nasabi qaumiha, katika nasabu tukufu zaidi kwa wale watu wake. Lianna judata al-akhlaqi yarithuha ar-rajulu min abaiha, kwa sababu tabia zilizokuwa nzuri, yarithuha ar-rajulu, mtu huwa anarithi tabia hizo, min abaihi, kutoka kwa wazazi wake, kwenye familia yake. Wa inna min alqadaya almuslam biha, na kwa hakika katika mambo ambayo yamekubaliwa na watu wote katika kila jamii wamekubaliana, anna alfar'a yushbihu al-asl, ya kwamba tawi linalokuja juu lazima litafanana na asili, yani litafanana na shina lake. Wa anna al-asla yuntiju mithlahu, na kwamba shina lazima litaleta natija, litazalisha mfano wake. Huwezi kupanda mbegu ya tikiti ukategemea kuvuna mihogo. Yani umepanda mbegu ya tikiti ndio asli, shina la mti ni mbegu ya tikiti, kisha ukategemea mihogo. Siku ya kuvuna unakuja, mbona hamna mihogo hata mitatu? Kwani umepanda nini we? Mbona watu hangaisha hivyo? Mimi nilitia mbegu ya tikiti hapa na hapa na hapa. Bo, umefukia mbegu za tikiti unataka mihogo? Hilo haliwezekani. Kwa hivyo hii ni katika kadhaya ambazo watu wamekubaliana. Huwezi kupanda muhogo ukavuna machungwa, haiwezekani. Umepanda muhogo utavuna mihogo. Yaani ni kwamba shina linavyotoka ndiyo natija itatoka vile vile. Umepanda mbegu ya embe utazaa maembe. Usitegemee mti wako utatoa machungwa, maparachichi, madafu. Ni embe tu. Na hizo embe zenyewe ni kabila hilo hilo lilopanda. Usitegemee kutoa muyuni kwenye boribo. Nadara. Sasa Mwenyezi Mungu humtoa mtume katika nasaba tukufu. Kwa nini? Kwa sababu mzizi ukiwa mtukufu na huyu mtu atakuwa ni bora, kwa sababu anarithi tabia za wazazi wake. Qala Hirqalu, Hirqal akasema tena, wasaaltuka, na nimekuuliza, hal, je, qala ahadun minkum hadha alqaul, aliwahi kusema yoyote miongoni mwenu maneno haya? Yani kabla an yaqula, kabla ya mtume kusema kwamba mimi ni mtume nimetumwa na Mwenyezi Mungu, kabla ya yeye kusema hivyo, je, kuna mtu aliwahi kusema maneno kama hayo? Fadhakarta, wewe ukasema, an la, hapana, hakuna yoyote aliyewahi kutangulia kusema maneno hayo. Qala Hirqal, Hirqal akamwambia, kama umeniambia na umekiri mwenyewe ya kwamba hakuna mtu aliyewahi kusema maneno hayo, faqultu fi nafsi, mimi nikasema kuiambia nafsi yangu, ikiwa huyu mtu kwanza ametoka katika nasabu tukufu, kisha hilo jambo alilokuja nalo si kwamba kuna mtu kamtangulia ana kopi anaiga. Uliponijibu kwamba hakuna yoyote aliyewahi kutangulia katika hilo, faqultu fi nafsi, mimi nikasema katika nafsi yangu, lau kana ahadun, lau angelikuwepo mtu yoyote, qala hadha alqaula, amesema kauli kama hii, qablahu, kabla yake yeye, la qultu, basi mimi ningesema katika nafsi yangu, rajulun, huyu sasa, huyu Muhammad, huyu ni mtu yataassa, anaiga, yani yaktadi wa yattabi, anafuata tu, anafuata tu, biqaulin Qila qablahu, anaifuata na kuiiga kauli iliyokwisha kusemwa kabla yake. Yani kama hivi sasa asimame mtu hapa aseme na mie ni mtume, wapi? Ni kwamba huyu anaiga kauli zilizokwisha pita. Kuna mtu kashasema hivyo, kwa hivyo tutasema labda atafuta umaarufu au atafuta kadha wa kadha wa kadha. Lakini kwa vile unakiri kwamba hakuna mtu kabla yake katika jamii yenu aliyewahi kutangaza kwamba yeye ni mtume, kwa hivyo huyu hakukopia kwenye pahala kwamba kuna mtu kasema na mie nseme, maana hili jambo limeanzia kwake. Huyu ni mtume kweli huyu. Anasema qala Hirqalu, akasema tena Hirqal, wasaaltuka, na nimekuuliza wewe, hal kana min abaihi min mulkin, je, walikuwepo katika mababa zake wafalme? Kuna mtu alikuwa mfalme huko nyuma? Fadhakarta, wewe ukanijibu kwa kusema an la, hapana, hakuwahi kuwa na mfalme katika familia yao. Fakultu, mimi nikasema katika nafsi yangu, falau kana min abaihi, lau angelikuwepo katika mababa zake, min mulkin, mtu yoyote aliyekuwa mfalme, lau ingelikuwepo hivyo, kultu, ningesema rajulun yatlubu mulka abihi, huyu ni mtu anayetaka ufalme wa baba yake urudi katika mikono yake. Sasa kwamba labda baba yake kishaondoka, wamepita watu wawili watatu wametawala baada ya baba yake, sasa yeye kashakuwa mtu mzima, anataka kiti cha ufalme kirudi katika mikono yake. Tungesema anadai utume, ni kwamba kuna kitu anakitaka apate wafuasi, akishakupata wafuasi wawe na nguvu ya kuingia madarakani kwa nguvu zote, arudishe ufalme wa baba yake. Lakini hakuwahi kuwa baba yake yoyote katika wafalme. Vipi tuseme anataka ufalme kurudisha katika mikono yake? Ai, yani ningelisema huyu ni mtu yuhawilu, anajaribu an yastaida mulka abihi linafsihi, kuurejesha ufalme wa baba yake aurejeshe katika nafsi yake. Walakinahu, lakini huyu Muhammadi huyu laisa min abai lmuluki, laisa min abnai lmuluki, yeye si katika watoto wa wafalme. Hatta yudhanna bihi dhalika, mpaka adhaniwe kwamba anakusudia hilo. Hatta yudhanna bihi, mpaka idhaniwe kwake dhalika, kwamba anakusudia kutafuta ufalme. An Jarir radhiyallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Jarir radhiyallahu anhu, annahu ata birajulin faurdia min hayatihi, ya kwamba alikuja bwana mmoja aliletwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alipoletwa yule bwana, huyu Jarir anasema faurdia min hayatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule mtu akashtushwa kutokana na vile alivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani kaletwa mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mtu alipokuja kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akashtuka, urdia, akaingia hofu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia yule bwana aliyemuona Mtume akashtuka, akamwambia hawin alaika, ondosha hofu. Hawin alaika, relax, ndio maana yake hiyo, relax, tulia, usijipe hofu bure. Falastu bimalikin, mimi unayeniona hapa mwenyewe kwanza si mfalme mimi. Innama ana ibnu mraatin, hakika si vinginevyo mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye min Quraishin, anatokana na Makureishi. Taakulul qadim, mwanamke ambaye alikuwa anakula vitu chakavu chakavu, vitu ambavyo havina thamani, mwanamke duni. Mimi nimetokana na mama huyo. Huna nafasi ya kuniogopa mimi, si mfalme wala si raisi wala si yoyote. Mimi ni mtoto wa kijana jike ambacho kilikuwa kinakula hae. Akhrajahu al-Hakim, hadithi hii ameitoa Imam Hakim. Hadithi hii yaonyesha ushahidi kwamba mtume hakuwa hivyo, alikuwa ni katika watu duni. Kwa hivyo Hirqal anasema laiti angelikuwa ni katika watoto wa wafalme, tungesema huyu hizi fujo zote anazozileta huyu anataka kurudisha ufalme baba yake mikononi mwake, lakini hakuwa hivyo, hakuwa hivyo. Anasema hawina alaika, relax bwana mkubwa, usiogope.
Falastu min abnai lmuluki, falastu bimalikin, mimi mwenyewe si mfalme. Innama ana ibnu mraatin, hakika mimi ni mtoto wa mwanamke ambaye nimezaliwa na mwanamke, min Quraishin, katika Makuraishi, taqul qadim, mwanamke ambaye alikuwa anakula vitu duni duni tu basi. Qala Hirqalu, Hirqal akasema tena, wasaaltuka, na nilikuuliza wewe, hal kuntum, je, mulikuwa nyinyi Makureishi, tattahimunahu bilkadhibi, mukimtuhumu yeye kwa uongo, kabla an yaqula ma qala, kabla ya kuyasema haya aliyosema, mie mtume, mie mtume. Je, kabla ya kusema yeye mtume, hapo mwanzo mshawahi kumtuhumu kwa uongo? Fadhakarta, wewe ukaniambia mimi kwa kunijibu, an la, hapana, huyu mtu hatukuwahi kumtuhumu kwa uongo, huyu ni mkweli. Ala faqad a'rifu annahu lam yakun liyadhara, yani liyatruka alkadhib ala nnasi. Kwa hivyo mimi sasa nimetambua. Hirqal anamwambia Abu Sufyan, kwa vile hamkuwahi kumtuhumu huyu mtu ni muongo, faqad a'rifu, kwa hakika mimi natambua sasa, natambua annahu, ya kwamba lam yakun, haiwezekani, haikuwa, liyadhara yani liyatruka, haiwezekani aache alkadhiba ala nnasi, kuwadanganya watu. Haiwezekani aache kusema uongo katika maamiliano ya kawaida ya kibinadamu. Haiwezekani aache uongo hapo, kabla an yadhhara, an yudhhira risalatahu, kabla ya kudhihirisha ule utume wake. Wayakdhiba ala Allah, kisha aje amsemee uongo Mwenyezi Mungu, baada idhahari risalatihi, baada ya kudhihirisha utume wake. Dhibiti nukta hii, nukta msingi sana. Na kuuliza, nilikuuliza, je, mshawahi kumtuhumu kwa uongo? Ukajibu vipi wewe? Ukajibu kwamba hapana, hatukuwahi kumtuhumu uongo. Uliponambia vile, nikatambua katika nafsi yangu, hivi mtu maisha yake yote hajawahi kusema uongo kabla ya utume, yani katika maisha ya kawaida, kuuza, kununua, kulala na kuamka, hajawahi kusema uongo. Leo aje amsingizie uongo Mungu, eti Mungu kanipa utume, ikiwa aliogopa kusema uongo katika mambo tu ya kawaida ya watu. Inawezekana vipi mtu kama huyu? Yani anamwambia na kufunga kwa maneno yako mwenyewe ulivyokuwa ukinijibu. Ndio maana yake. Lianna alkadhiba ala Allahi, kwa sababu kumsemea uongo Mwenyezi Mungu ashna, ni uchafu zaidi, wa a'dham jurman, na dhambi yake ni mbaya zaidi. Kwa hivyo hawezi kufanya jambo chafu, jambo lenye madhambi makubwa, akaliwacha jambo dogo lenye madhambi madogo. Kumzungumzia mtu uongo, dhambi yake ni ndogo kuliko kumsemea Mungu uongo. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika sheria yetu, waman adhlamu, na ni nani atakayekuwa dhalimu zaidi kuliko watu wote, mimman iftara ala Allahi kadhiban, kuliko mtu ambaye atamzushia Mwenyezi Mungu uongo. Au qala, au huyo mtu akasema uhiya ilayya, mimi nimepewa wahi, mimi ni mtume, walam yuha ilayhi shay, wala hakupewa wahi chochote. Yani asimame mtu aseme mimi mtume, nashukiwa na malaika ananipa wahi mimi. Oh, wewe unachezea ufalme wa Mwenyezi Mungu kiasi kama hicho? Mwenyezi Mungu anauliza waman adhlamu, ni nani atakayekuwa dhalimu zaidi? Kwa hivyo hii aya yatilia nguvu hili tukio. Hirkal anamwambia, nilikuuliza, je, mshawahi kumtuhumu kwa uongo? Ukanambia hapana. Sasa inawezekana vipi asiwaambie watu uongo katika mambo ya kawaida kisha aje amsemee uongo Mungu, wakati kumsemea uongo Mungu kwamba kamchagua kwa mtume hali ya kuwa si mtume? Hilo ni kosa kubwa hilo, hilo ni kosa kubwa hilo. Wasaaltuka, na nilikuuliza wewe, wasaaltuka, na nilikuuliza wewe, ashrafu nnasi yattabi'unahu ittabauhu, je, wale watu watukufu tukufu wale ndio waliomfuata yeye, am dhuafauhum, au ni wale watu madhaifu dhaifu? Na tumetangulia kusema hapa, hii ilikuwa inakusudiwa wengi, yani katika wafuasi wake. Je, Wafuasi wake wengi walikuwa ni watu dhaifu dhaifu au ni watu watukufu watukufu. Fadhakarta, wewe mwenyewe ukasema anna dhuafaahum, ya kwamba wale watu madhaifu dhaifu wale, ittabauhu, ndio waliomfuata yeye, wahum atba'u rusuli. Sasa Hirqal anamwambia wahum, na hao watu dhaifu dhaifu hao ndio atba'u rusul, hao ndio wafuasi wa mitume. Siku zote ukisoma historia, manabii wote walikuwa wanafuatwa na gurupu la watu dhaifu dhaifu wengi. Ai, yani ghaliban, mara nyingi inakuwa watu dhaifu ndio wenye kupokea mara moja. Liannahum, kwa sababu wao ahlul istikanati, ndio watu wenye kupokea kwa unyenyekevu, ni watu wenye unyenyekevu katika kupokea haki. Bikhilafi ahli listikbari, tofauti na wale watu wenye kuwa na kiburi, mabwana wakubwa. Almusirina ala shiqaqi, wenye kuendelea katika uovu wao, baghyan wa hasada, kwa jeuri, baghyan kwa uadui, wa hasadan na kwa husda. Watu wenye pesa zao, watu wenye vyeo vyao huwa wanakuwa majeuri mara nyingi kuifuata haki. Ima wakati mwingine ni husda tu, wanamwangalia mtu duni, kwa nini awe huyu? Kwa nani huyu? Mbona yeye? Kwa nini asiteuliwe katika sisi? Wakati mwingine inakuwa hivyo, na wakati mwingine inakuwa ni uadui, ujeuri, kwamba anakuja anatuvurugia system zetu, basi anamfanyia uadui. Kwa hivyo wayuayidu istishhadahu ala dhalika qauluhu ta'ala, na kinachotilia nguvu, kinachotilia mkazo huu ushahidi aliyoutoa Hirkal. Hirkal kasema wahum atba'u rusuli, hao watu dhaifu hao ndio wafuasi wa mitume. Kwa hivyo kuna kauli ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani inayotilia nguvu ushahidi huu aliyoutoa Hirkal pale Mwenyezi Mungu aliposema qalu, watu wa Nuh walimwambia nabii wao Nuh, anu'minu laka, hivi sisi tukuamini wewe, sisi na pesa zetu na nafasi zetu tukuamini wewe, wattabaaka al-ardhaluna, na waliokufuata wewe ni watu dhalili. Yani sisi tukae pamoja na hawa dhalili, eti ndo tumekaa ndo wafuasi wa mtume, ila hali ya kuwa kabla ya kukufuata wewe katika zama zetu za ujinga, sisi ni masharifu, tunakaa vikao vyetu, na hawa watu wapuuzi wapuuzi wanakaa vikao vyao. Leo tukishakukuamini wewe, sote tuambiwa tumeumbwa kwa udongo, hakuna mbora isipokuwa kwa ucha Mungu. Oh, anu'minu laka, hivi sisi tukuamini wewe, wattabaaka al-ardhaluna, na waliokufuata wewe ni watu dhalili, watu wanyonge. Pila imesemwa inna dhawir riasati, hakika watu wenye uraisi, watu wenye vyeo, ya abauna, huwa wanakataa taswida ghairihim alaihim, kule kuwa wingi wa watu wengine wasiokuwa wao, yani wao wachangie gurupu kubwa la kumfuata mtu. Watu wenye vyeo hutaka wafuatwe wao, sio wao wafanye taswidi. Taswidi manake ni kuongeza wingi. Manake kawaida katika lugha yatumika, wajua hivi tulivyo sisi hapa, kama mdompo watu watatu wawili wanne, inakuwa wepesi kuonekana watu, sura zao unazijua. Lakini kama itakuwa pana maelfu ya watu wamejaa, manake Waarabu wanasema pana taswidi, patakuwa pana kama kuna kiza, yule nani yule yule, hiyo taswidi hiyo. Sasa hawa watu huwa hawapendi hilo. Wataaba anfusuhumul ittibaa, na nafsi zao huwa zinakataa kwamba wao ni wafuasi wanafuata, wataka wao ndo wawe wenye kufuatwa. Illa man hadahumullahu, isipokuwa watu wachache ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amewaongoza, hao ndo nafsi zao zinakuwa laini, ziko tayari kufuata ile miongozo anayopewa. Kwa hivyo Hirkal anamwambia, nilikuuliza wewe, je, wafuasi wake wingi ni wepi? Watu watukufu au watu dhalili? Anamwambia, umekaniambia wewe wafuasi wake ni watu dhalili, basi wahum atba'u rusul, na hao watu dhalili hao siku zote ndio wanaokuwa wafuasi wa mitume. Adhanu la. Tayib. Qala Hirqalu, Hirqal akasema tena kumwambia Abu Sufyan, wasaaltuka, na nilikuuliza wewe, Ayaziduna, je, hao wafuasi wake hao huwa ni wenye kuzidi, wenye kuongezeka? Am yanqusuna, au huwa ni wenye kupungua tu, wanapungua tu? Fadhakarta, wewe ukanambia mimi, annahum yaziduna, ya kwamba wao huwa wanazidi kila siku zikisonga mbele. Basi kama hujui, wakadhalika amrul imani, hivyo ndivyo lilivyo jambo la imani bwana. Jambo la imani, fa innahu, kwa hakika, la yazalu fi ziyadatin, haitoacha imani kuwa inazidi tu inazidi tu, hata yatimma, mpaka itakapotimia. Mtu akishakutia jambo katika imani, kurudi nyuma hapo utasahau. Kwa hivyo kama nimekuuliza, je, wanapungua? Ukanambia hawapungui, wanazidi, basi ndivyo ilivyo imani ya kweli hivyo. Hata yatimma, mpaka imani itimie, bil umuri almu'tabarati fihi, kwa yale mambo yanayozingatiwa kwenye hiyo iman. Bimaana kuna mambo maalum yanayozingatiwa yenye kuitimiza ile iman na ikaifanya ile imani iwe inakuwa. Min salatin, ikiwemo swala inakuza iman, wa zakatin, hivyo hivyo kutoa zaka, wa siyamin, kufunga, wa ghairiha, na mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka yakuze ile imani ile. Wa kama qala taala, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa yaaballahu, na anakataa Mwenyezi Mungu, yani makafiri, yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, kwa maneno yao, lakini wapi? Wa yaaballahu, amekataa kabisa kabisa Mwenyezi Mungu, illa, isipokuwa, an yutimma nurahu, mpaka aitimize nuru yake, nuru ya imani mpaka itimie. Walau kariha alkafiruna, hata kama watachukia makafiri. Fala budda, basi hapana budi, an yanmua, iwe inakuwa aadadu almuslimina, ile idadi ya Waislamu lazima itakuwa inakuwa tu, inaongezeka. Watatadhaafu quwahum, na zinaongezeka zile nguvu zao albasharia, za kibinadamu, kwa sababu kila wakiwa wingi ndiyo nguvu ile inapatikana. Ala marri zamani, kila siku zinavyokwenda, ala marri zamani, kila siku zinavyokwenda, lazima waumini watakuwa wanaongezeka. Hatta tatahaqaqa lidini llahi alizzatu, mpaka ithibiti, hatta tatahaqaqa, mpaka ihakikishe dini llahi, ile dini ya Mwenyezi Mungu, al-izza, ihakikishe kwamba imepata utukufu. Hivyo ndivyo ilivyo imani inavyoingia katika moyo wa mtu. Wasaltuka, na nimekuuliza vile vile, ayartaddu ahadun, je, huwa anartadi yoyote katika wao, sukhtatan lidinihi, kwa sababu ya kuichukia dini yake? Kashaingia katika dini ya Uislamu, akaingia akaona mambo hayapendi, akarudi akartadi. Je, ndivyo inavyokuwa hivyo? Baada an yadkhula fihi, baada ya kusha kuingia katika dini ya Uislamu. Fadhakarta, wewe ukanambia mimi, an la, hapana, hakuna anayefanya hivyo. Basi kama hujui, wakadhalika al-imanu, hivyo hivyo ndivyo ilivyo imani, hina tukhalitu bashashatuhu alqalba, wakati inapochanganyika bashasha ya imani inapochanganyika na moyo. Nini maana ya bashasha ya imani? Ai, yani hina tumaziju halawatuhu, wakati inapochanganyika ule utamu wa iman, quluba mu'taniqihi, inapochanganyika na mioyo ya wale wenye kufungamana na imani ile, nyoyo za watu walioamini dini ya Kiislamu, basi imani ile, ule utamu wake na bashasha yake inapochanganyika na ile mioyo, hakuna kurudi nyuma tena hapo. Lianna al-imana, kwa sababu imani ya kweli, idha khalata, pindi inapochanganyika kisawasawa, inshiraha sadri, na kule kifua kilichofunguka, walfarah wasurur, ikachanganyika na furaha na surur, Itma'annat alayhi nafs, huwa inatulizana nafsi juu ya imani ile, kwa sababu hakuti jambo linalomuudhi, hakuti jambo linalombughudhi. Atoke kwenye Uislamu ende wapi? Kila kitu kimetulizana vizuri. Idha khalata inshiraha sadri, imani inapochanganyika na kifua kilichokunjuka. Mtu kaukubali Uislamu si kwa kulazimishwa, inshiraha sadr, kifua kilichokunjuka, walfarha wasurura, na furaha. Imani ikichanganyika na furaha, itmaannat alayhi nafsu, nafsi huwa inatulizana juu ya imani ile. Wala yumkin tarkuhu, wala haiwezekani tena hapo kuiwacha imani hiyo. Hadhihi hiya fitratullahi, haya ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu, allati fatara nnasa alaiha, maumbile ambayo amewaumba watu wote juu ya maumbile haya. Ikiwa mtu ataukubali Uislamu kisawasawa, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami, Mwenyezi Mungu anauliza hivi, yule ambaye Mwenyezi Mungu atafunua kifua chake kukubali Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbihi, huyo akawa yuko juu ya nuru kutoka Mola wake. Hivi huyu ndo akawe sawasawa na yule ambaye yupo katika visa? Haiwezekani kabisa. Mtu akiukubali Uislamu bila ya kulazimishwa kwa kifua kunjufu, abadan hawezi kurudi nyuma akauacha Uislamu. Hivyo ndivyo Hirqal anavyomwambia Abu Sufyan, hakuna anayerudi sio akartadi. Basi ndio ilivyo imani ya kweli kweli hivyo. Wasaaltuka, na nikakuuliza, hali yaghdiru, je, huyo mtume huyo huwa anatengua ahadi, yani anasaliti, anakuwa msaliti? Fadhakarta, wewe ukataja an la, hapana, huyu hasaliti huyu. Wakadhalika rusul, hivyo hivyo ndivyo walivyo mitume wote. Hirqal anamwambia wakadhalika rusul, hivyo ndivyo walivyo mitume wote. La taghdiru, mitume huwa hawawi wasaliti, mitume hawavunji ahadi. Lianna rusula, kwa sababu mitume la tatlubu hadha dunia, wao huwa hawatafuti hadhi za kidunia. Alladhi, hadhi ambazo au mambo ambayo la yubali talibuhu, huwa hajali mwenye kutafuta mambo ya kidunia. Bilghadri, huwa hajali kusaliti. Mtu akiwa anatafuta dunia hajali kumsaliti ndugu yake, kumsaliti mwandani wake, mke wake. Hivyo ndivyo walivyo watu wanatafuta dunia. Sasa mitume hawatafuti dunia, wao wanatafuta akhera. Lau ingelikuwa wanatafuta dunia, mara leo kamsaliti huyu, kasema uongo hapa, kafanya hivi hapa, ili apate ile dunia. Lakini mitume hawatafuti dunia, dunia ambayo wenye kutafuta dunia huwa hawajali alghadra bilghadri, kusaliti. Bikhilafi man talaba al-akhirah, tofauti na watu wanaotafuta akhira, wanaogopa kusaliti watu wanaotafuta akhira. Walghadru, na tukizungumza alghadr, usaliti, maana yake naqidhatun, ni kinyume. Yatanazzahu anha fudhalau nnasi, wanajiepusha na kinyume hicho na ubaya huo. Fudhalau nnasi, wale watu bora bora wenye heshima zao. Hii ni tabia mbaya, tabia ya usaliti. Walghadru naqidhatun, usaliti ni tabia mbaya, tabia ya kinyume. Yatanazzahu anhu fudhalau nnasi, watu bora, watu wenye heshima zao huwa wanajiepusha kabisa na jambo hilo. Fadlan anil anbiyai, ukiachilia mbali fadlan, ukiachilia mbali anil anbiyai, manabii wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa watu tu wenye kujielewa na heshima zao hawataki kusifiwa na sifa hiyo, msaliti huyo, msaliti huyo. Ikiwa hivyo kwa binadamu wa kawaida, vipi mtume wa Mwenyezi Mungu awe anasifika kwa sifa ya usaliti? Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Wasaaltuka, na nilikuuliza wewe, bima ya'murukum, mambo ambayo mtume huyo anakuamrisheni. Anakuamrisheni nini huyo? Bima ya'murukum. Fadhakarta, wewe ukanambia mimi, annahu, ni kwamba yaamurukum, anakuamrisheni, an taabudu Allaha, mumwabudie Allah peke yake, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote, wa annahu yanhakum, na kwamba yeye anakukatazeni, an ibadati al-awthani, kutokana na kuabudia masanamu, wa yaamurukum, na anakuamrisheni, bisalati, musimamishe sala, wasadaqati, na mtoe sadaka, wal afaf, na anakuamrisheni mujizuie na mambo ya haramu. Ikiwa mtume huyo ndo anakuamrisheni vitu vizuri kama hivi, basi mtu huyo ni mtume bora huyo.
Kuna maneno atayataja hapa, kabla ya kuyataja kuna maelezo wanavyoni. Wanavyoni wanasema mulahadha, kuna jambo hapa tutakiwa tulizingatie. Inna Aba Sufyana, hakika Abu Sufyan, lam yadhkur, hakutaja katika maelezo tuliyoyaona, anna nabiyya yanhahum an ibadati al-asnami, kwamba mtume anawakataza wao wasiabudie masanamu. Tumeona kule kwamba alikuwa anawaambia akitukataza tuyawache yale wanayoyasema baba zetu, lakini hakutaja ibada ya masanamu kabisa. Falimadha dhakaraha Hirqal? Sasa kwa nini Hirqal hapa akataja wayanhakum an ibadati al-awthani, anakukatazeni msiabudie masanamu, kwa nini? Aljawabu ni kwamba annahu istafadahu min qawli Abi Sufyan, ni kwamba Hirqal alielewa, alipata faida kwa kauli yake mwenyewe Abu Sufyan pale aliposema mtume anatwambia wala tushiriku bihi shay'a, musimshirikishe Allah na chochote, waturuku ma yaqulu abaukum, na muachilie mbali yale wanayoyasema baba zenu. Hapa ndipo alipokamata hapa, lianna maqulahum, kwa sababu maneno waliokuwa wakiyasema baba zao, al-amru biibadati al-awthan, hawakuwa wakisema chingine isipokuwa wao walikuwa wanazungumza kwamba inafaa kuabudia masanamu, hakuna tatizo lolote. Ndio maana Hirqal hapa moja kwa moja akamwambia mtume huyu alikuwa anakukatazeni kutokana na jambo la kuabudia masanamu. Qala Hirqalu, Hirqal akamwambia fa in kana ma taqulu haqqan, ikiwa hayo unayoyasema itakuwa ni kweli. Nilikuuliza nasabu yake, ukanambia nasabu yake ni utukufu. Je, wale wanaomfuata ni watu watukufu au watu wanyonge? Ukanambia watu wanyonge. Wanazidi au wanapungua? Ukanambia wanazidi. Je, watu hao wakisha kuingia katika dini kuna mtu anayertadi kwa sababu dini anaichukia? Ukanambia hakuna. Nikikuuliza, kila ninachokuuliza unanijibu kwa kumsifu vizuri. Ikiwa hayo yote ulionambia ni kweli, lianna alkhabara yuhtamalu as-sidqa wal-kadhib, kwa sababu habari unapomweleza mtu inachukuliwa, inawezekana ikawa ni kweli, inawezekana ikawa ni uongo. Kwa hivyo Hirqal anamwambia ikiwa ulichonambia ni kweli, maanake inawezekana ulinidanganya, lakini kama itakuwa ni kweli, basi huyo bwana huyo fasayamliku, basi iko siku atakuja kumiliki, ai annabii, yani huyo mtume huyo atakuja kumiliki maudhi'a qadamayya hataini, pahala hapa nilipoweka miguu yangu miwili hii. Wakati huo tunazungumza haya, tukio linatokea ni Baitul Maqdis, Palestine. Mtume yuko huko, bado wanaitwa wachunga mbuzi, ndio kwanza Uislamu hujapata nguvu bado, hata fathu Makka bado. Lakini anamwambia kama hayo ulionambia ni kweli, hizo sifa zote ulizonipa, hana usaliti, anakuamrisheni mambo mema, anakukatazeni mabaya, alimradi ni mtu mkweli, ni mtu sifa zote hizo unazonipa, huyo ni mtume kweli huyo. Sayamliku, basi atakuja kumiliki maudhi'a qadamaiya hataini, hapa pahala ilipo miguu yangu miwili hapa chini, yani anakusudia ile ardhi ya Baitul Maqdis, atafika kutawala huku, ai yani ardha Baitul Maqdis, ataitawala hii ardhi ya Baitul Maqdis, wa ardha mulkihi, na ataitawala ile ardhi ya ufalme wake wote, Roma na miji mengine. Waqad kuntu, asa Hirqal anamaliza kusema, na kwa hakika nilikuwa mimi a'lamu, mimi nilikuwa ninajua annahu, ya kwamba yeye, yani annabii, huyo mtume huyo, kharijun, nilikuwa ninajua tu lazima atajitokeza. Kharijun, lazima atatokea mtume, kwa sababu tushasoma sisi katika vitabu. Lakini anasema lam akun adhunnu, sikuwa nadhania annahu minkum, ya kwamba atatoka kwenu nyinyi. Waqad kuntu a'lamu, mimi nilikuwa ninajua annahu kharijun, kwamba mtume huyu atatoka tu, atakuja. Lakini lam akun adhunnu annahu minkum, sikudhania hata siku moja kwamba huyo mtume atatoka kwenu, miongoni mwenu, ai min Quraish, yani mtume atatoka kwa Waarabu, atakuwa katika Makuraish. Falau anni a'lamu, laiti mimi ningelikuwa ninajua anni akhlusu, ya kwamba mimi nitafanikiwa kufika kwake. Anni akhlusu ai asilu, yani nitafika. Anasema Hirqal, Laiti kama nitayakinisha katika uhai wangu, iko siku akhlusu ilaihi, nitafika kwake. Latajashamtu, wallahi ningelitumia nguvu zote. Latajashamtu, ningelijilazimisha. Ay latakallaftu, ningejikalifisha. Liqaahu, nikutane na yeye. Lakini sikuwa ninajua kwamba huyo mtume atadhihiri katika zama zangu, tena atadhihiri kutoka kwenu. Ningelikuwa ninajua kabla ya hili tukio la leo kwamba huyo mtume yupo hivi sasa, tena yuko pahala fulani, latajashamtu liqaahu, mimi ningelijilazimisha nikakutane naye, ningelimfuata mwenyewe. Ala ma fihi min almashaqqa, pamoja na kwamba kutakuwa kuna mashaka katika safari ya kwenda huko, lakini ningepambana mpaka nikakutane naye, kwa sababu mtu huyu ni mtu mtukufu, tushamsoma katika vitabu vyetu. Walau kuntu indahu, na lau ningelikuwa mbele yake, lau ningelikuwa mbele yake, ai inda nabii, ningelikuwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallama, la ghasaltu qadamaihi au qadamahu, ningelikosha miguu yake, ningechukua maji nikamsafisha miguu. Huyu tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Mtume huyu wa zama za mwisho ni mtume bora kuliko manabii wote, kama vilivyoelezwa katika vitabu Taurati, Injili na vitabu vinginevyo. Ningelikuwa na nafasi ya kuwa mbele yake, ningelimkosha miguu yake, mubalaghatan fi khidmatihi, hiyo ili nifikie upeo wa mbali katika kumtumikia. Kama atakuwa na watumishi wengine wanamtumikia, mimi ndo niwe mtumishi mkubwa mno mpaka miguu nakosha. Mfalme huyo atamka maneno hayo. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya, lau alimtu, lau ningelikuwa ninajua, annahu huwa, ya kwamba huyo mtume tuliokuwa tunamsubiri ndo huyu Muhammad tayari yupo kwenu, ningelijua hivyo, la mashaitu ilaihi, wallahi ningelitembea kumwendea yeye, hatta uqabbila ra'sahu, mpaka nikakibusu kichwa chake, wa aghsila qadamaihi, na nikoshe miguu yake, nimbusu kichwa kwa utukufu wake na nikoshe miguu yake miwili kwa utukufu walionao, mimi niwe mtumishi wake. Lakini wapi, hayakuwa hayo, hayakuwa hayo. Kwa hivyo kwa ufupi, hii ni sehemu ya tatu leo tunaiona katika pande hili la mazungumzo yaliyopita baina ya Hirqal na Abu Sufyan. Leo akampasulia kinagaubaga, kama maswali yote niliyokuuliza na majawabu ulionipa ikiwa ni sahihi hivyo ulivyonijibu, basi wallahi huyu atakuja kutawala katika ardhi hii. Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa kabla ya kufika huko, lakini Umar bin al-Khattab alifika kutawala kote huko kote, ufalme ukaenea ukaingia katika ardhi zote hizo. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hapa yakawa yamemalizika yale maswali ya Hirqal kumuuliza Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya hapo sasa tutakuja kuona kesho insha Allah anaanza kuisoma ile barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo amepelekewa. Bado hapo ilikuwa haijaanza kusomwa, hapo ilikuwa ni maswali na majibu tu, kumuuliza maswali kuhusu huyo mtume. Huyo mtume si upo kwenu huko? Hebu naomba nieleze sifa zake zipoje? Akamwagia masifa tele pale. Kama ni hivyo basi nakwambia tena huyo mtume ni mtume kweli na ashatawala tayari katika ardhi hii. Huyo ashafika hapa, wala hakuna cha kumzuia kabisa kabisa. Kesho inshallah tutakuja kuanza kuona barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaanza kusomwa ambayo imefika kwa mfalme inshallah.